Hello, this is the Elite-forex company. Okay, so tunaendelea na strategy yetu ya Smart Money Concept. Okay, karibu katika session. So namba zetu za simu ni hizo hapo, kama unahitaji kuwasiliana na sisi directly, either kwa WhatsApp au kwa call 0654548986. So guys, karibuni tena katika session ya leo na huu ni mwendelezo wa Smart Money Concept. Previous nilifanya introduction na leo naendelea na introduction katika sehemu ya pili kujaribu kuzielezea baadhi ya concept, yani kujaribu kuzielezea concept nzima za hii strategy, na probably from next week nitaanza kutengeneza sasa kwenye zile parts ndogo ndogo ambazo nitakuwa naingia deep zaidi. So bila kupoteza muda, naomba nianze. Okay, so strategy yetu inaitwa Smart Money Concept, lakini watu wengine wanaitaga order blocks. So tulisema kwamba hii strategy imejengwa katika vitu vikubwa vitatu. Cha kwanza ni market structure, cha pili ni order block na cha tatu ni entries. Sawa? So you need to know the market structure. Ukishajua market structure, unapaswa kujua ni jinsi gani ambazo hizo order blocks zinachorwa na zinakuwa zina sifa gani, yaani kuna vitu gani ambavyo unapaswa kuviconsider unapochora na inapokuwa inatokea ni vitu gani ambavyo unapaswa kuvizingatia kujua kwamba hicho ulichochora ni sahihi au sio sahihi. Baada ya kuwa umeshajua structure, market structure, umeshachora order block, unatakiwa umalizie na kitu cha tatu cha kujua ni namna gani ambayo unaweza ukafanya entries kwa kutumia strategy ya smart money concept. Sawa? So hivi ni vitu ambavyo ni vitatu, vimegawanyika katika sehemu tatu, strategy imegawanyika katika sehemu tatu, lakini sehemu ambazo zinategemeana, yani market structure, order blocks, entries. Kwa pamoja ukivichanganya vyote ndo vinakupa wewe sehemu ya kuingia kwenye soko. So ni lazima tuvisome vyote, sawa, ili tuweze kuvielewa. Ndo nilisema kwamba baadaye nitakuja kuvielezea, nitatengeneza session ya market structure peke yake, nitatengeneza session ya order blocks peke yake, na nitamalizia na session ya entries peke yake. So okay. So market structure imegawanyika katika, tumeanza na market structure. Najaribu kuelezea zile concept zake. Market structure imegawanyika katika vipengele vitatu. Sawa? Kipengele cha kwanza kimegawanyika katika supply and demand zone. Sawa? Kipengele cha pili kimegawanyika katika kitu kinachoitwa break of structure. Kipengele cha tatu kinaitwa change of character. Kwa hiyo kwenye ile part ya market structure kuna vitu vitatu ambavyo unapaswa kuvijua in deep. Moja, supply and demand zone. Pili, break of structure. Tatu, change of character. So naomba nianze na supply and demand. Supply and demands are zone where price rapid pushed away from. Yani ni zile zones ambazo market mara nyingi inapofika pale ina tabia ya kubadilisha mwelekeo na kumove rapidly, yani kwa kasi au kwa speed. So these are simply tunaweza tukarefer kama support and resistance. Ni zile zile kama support and resistance tunavyozichora ndivyo ambazo na hizi demand and supply ziko hizo hizo. So demand ni support na supply ni resistance. So ile knowledge yako ambayo unayo kwenye price action ya kuchora demand na supply au support and resistance ndio hiyo hiyo ambayo unaitumia hapa, kwa sababu tumesema kwamba tunatakiwa kujua structure. So tunajua kabisa kwamba market ikiwa kwenye supply au ikiwa kwenye resistance, tunajua kwamba the direction probably tunaitegemea ni kushuka au ni sell. So tunakuwa tulishajua direction of the market kwamba inaenda kwa ku sell. Cha pili, kwa nini sasa inabidi tujue kwamba, kwa nini inabidi tujue hizi, kwa nini kwenye strategy ina demand kujua supply and demand au support and resistance? Moja, kujua direction of the market, kama market itafanya bullish direction au bearish direction. Jambo la pili, tunaamini kwamba kwenye hizi eneo ni price ina move rapidly, yani maeneo ikifika sehemu kama hizi, mara nyingi market ina move, inakuwa ina movement kubwa kwenye sehemu kama hizi. So ni lazima tuzijue na tujue ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukazitumia kwenye kuzi apply. So mfano wa support and demand au supply and demand ndio huo. Nadhani unaweza ukaziona ni zile za kawaida tunaweza ukazichora. Hizi ni supply, hii ni supply na hii ni supply. So mara nyingi from this market inakuwa na move rapidly. Unaona movement yake zinakuwa ni kubwa. That's why tunabidi kuzi analyze. Lakini pia zinatupa direction Kama hapa tunajua kwamba hii ni supply, so what we expected ni downtrend. Hapa tunajua ni demand, what we expected ni bullish movement. So hatujitengi na concept nyingine za price action, tunakubaliana nazo, sawa. Na kitu cha kukwambia kizuri zaidi ni kwamba kwenye hii strategy inaamini sana kwamba kuna very good setup kwenye market ina trend kuliko market ambayo ina move sideways. So we are considered much kwenye market ambayo ina move in a trending. Concept ya pili inaitwa break of structure. Sawa? This happen when price break the previous low or high when from new low or new high, but it must be in a direction of trend. So to create continuation that you can join in. Okay. Tunajua kwamba market inavyo trend inakuwa inatengeneza higher, higher, higher low, higher, higher, higher low, higher, higher, higher low. Sasa break of structure inatokea pale ambapo market inapo break the previous higher low. Sawa? Kama hivi, hii market inashuka kwenda chini. Sawa? Hii ni higher low, hii ni higher high. So market ina move hapa kwenye higher low, inakuja kwenye higher high, higher low. Break of structure inatokea hapa, hii point hapa ambapo market mara kwanza ilipopanda, then inaposhuka, inapopita lile eneo tuna terms kama break of structure. Ndio maana hapa nimeweka cha BOS. BOS ni simply as break of structure. Sawa? So market inapokuwa inapita kwenye ile previous low, hiyo zone tunaiconsider kama break of structure. Sasa break of structure inatusaidia kwenye nini? Break of structure inatusaidia kujua kupata entries. Tayari umesha confirm kwamba hapa ni sehemu ambapo ninaweza nikaweka oda yangu. Je, entry point yangu nitaifanyia wapi? Entry point kwenye hii strategy tunaifanyia kwenye kitu kinachoitwa break of structure. Pale market inapokuwa inapita ile previous low, ndio sehemu ambapo unaweza ukajoin to the market. Sawa? So this is like trending. Hii ni simple as trending. Imetrend, ina trend kwenda chini. Kwa entry zetu kwenye strategy tunaamini kwamba entry tunapata entry hapa market inapovunja ile break of structure, inapovunja ile previous low. Hapa ndio sehemu ambapo market ikipita hapa, ya maana hapa unaweza ukabonyeza kaoda kako kaku sell. Lakini pia kuna kitu kinachoitwa change of character. Change of character kinatokea kwamba this is simply trend breakout. Sawa? Kama mnajua kwenye swala la trending tulisema kwamba kwenye trending kuna vitu viwili. Kuna trend continuation na kuna trend breakout. Trend continuation tunajua kwamba tunafuata continuation ya trend. Tumeshajua trend inaelekea chini, tunaenda tena kule kule chini. Kwa hiyo tunatafuta setup yetu ya kuingia kwenye market katika sehemu ya kusell kwa kwenda chini. Unapoongelea change of character, that means it's the same as break of structure. It's the same as breakout, kwamba tunaamini kwamba market inapo break the previous high kuelekea juu inakuwa imebadilisha uelekeo, na sisi kwetu ni kama hivi. So market ilikuwa na trend hivi, break of structure ya kwanza, break of structure ya pili hii hapa, sawa. Then market ilipofika kwenye higher low ikarudi ikapita ile previous higher. Inapopita ile previous higher, angalia mshale wangu wa hii mouse, unapopita ile previous higher mpaka pale juu pale inapovunja inakuwa ni entry point yetu na inakuwa ina confirm kwamba market imebadilisha uelekeo. So is it to say kwamba kwenye smart money concept ina consider specifically market structure, trending na trend breakout. Na hizi zinatusaidia katika kufanya entries pale tunapokuwa tupo kwenye sokoni, tumesha confirm vitu vyetu vyote, tunapaswa kuconfirm kwa trend kwamba either ime break of structure au ime change of character. Change of character ni kama inabadilisha direction, break of structure ni kama inaendelea na direction ile ile ambayo ilikuwepo nayo. Sawa? So hapo nakuwa nimemaliza kipati cha kwanza cha market structure ambacho kina vitu vitatu. Kina supply and demand zone, kina break of structure, kina change of character. Sawa? Sasa tunaingia kwenye kipati cha pili ambacho ni order blocks. Sasa order blocks, these are optimized au advanced area of supply and demand.
Tunaposema optimize, yani hizi zilizoboreshwa, yani advanced one. Sawa? Tunakuwa kweli na zile demand na supply. Sasa order block is the same as demand and supply, lakini yenyewe inakuwa imeboreshwa au imekuwa twisted kidogo. Yani tunaweza tukasema ni new model. Sawa? Yes, I think the good concept ambayo tunaweza tukaelewa kirahisi ni new model, kwamba model ya zamani ilikuwepo hivi, new model ambayo ni bora zaidi iko hivi. So we consider how do we tunapataje hizi order blocks? Sawa? We consider the last recent candle that created before reversal candle or engulfing candle. That the last candle we draw, we are drawing order blocks of the point of, tuna draw order blocks au tunaita nyingine tunaita point of interest. Kwa hiyo tunaamini kwamba candle ya mwisho kabla market haijafanya reversal au haijaturn tunaiconsider as order block. Lakini kumbuka tumesema kwamba this is advanced one. Sawa? So we are finding this kwenye zile support and resistance. Tunakuja kuangalia probably after support and resistance the first candle iliyotokea after turning tunatumia kama order block. Naomba nielezee hii concept kwa kwenda kwenye chart direct ili kwamba uweze kunielewa vizuri. Sawa? Yes. Naomba niende kwenye chart kabisa. Okay. Naomba niende kwenye chart iweze kunielewa vizuri. Okay. Kwa mfano hii ni German 30. Oh, before sijaendelea hii, naomba nikumbushe watu. Hii strategy ya smart money concept ina apply vizuri zaidi kwenye index, mara nyingi kwenye index, na kuna zile pair ambazo it's a single digit pair, kwa mfano hizi German 30, US 100, NASDAQ, sawa? So it's better uwe na broker kama Hotforex, it's better uwe na broker kama VFM, it's better uwe na broker kama Tickmill, it's best uwe na broker ambao, yani usiwe na broker wale ambao ni basic. Kuna wale broker ambao basic kama Templar, Exness, Just Forex, those are basic brokers. Unakuta kwenye pair kama hizi spread inakuwa kubwa sana, but there are some brokers ambao tunao au tunawarefer kwa watu kuwatumia, ambao kwenye pair kama hizi spread zao zinakuwa ndogo. So mimi kwangu I think kwenye hii video specifically nitaweka link hapo chini ya Hotforex Market. Hotforex Market kwenye index ana very low spread na nampenda kwa sababu anatumia mobile payments. Yani unaweza ukaweka kwenye simu na ukatoa kwenye simu. Sawa? So the link will be attached hapo chini. Na kama utahitaji msaada wote wa kufungua account au kufanya registration, ni check, nitakusaidia kwa procedure zote. Kwa broker nyingine kama VFM na au broker nyingine na broker nyingine ambao utataka utaniuliza na mabrokers wengine ambao nawatumia ambao kwenye vitu kama hivi index wana very low spread. Sawa? Ni text WhatsApp, nitakutumia link za brokers wote. Sawa? Wako brokers kama 10. So nimejaribu kuweka kama 10, nimejaribu kwa grade hawa ni basic na wale watu ambao wana trade vitu vizito kama hivi, German 30, 100 na vitu kama hivyo. Kwa nini watu wengi wana prefer ku trade hivi? Manipulation inakuwa sio kubwa sana compare na hizi pairs za kawaida kama USD, JPY na vitu kama hivyo. So that's why watu wengi wana prefer kuzitumia. So please, kama you are serious, do it forex and unahitaji broker ambaye ana low spread, ni text WhatsApp. Lakini for the sake of this video na kurefer umtumie Hotforex. Kama Hotforex anakusumbua, tumia VFM. So VFM anatumia local agents katika kufanya deposit na kufanya withdraw. So hivyo pia tunatoa, yani Elite-forex inatoa huduma za broker service, Kwenye broker service na maana kwenye issue za deposit na withdraw, kama unahitaji cryptocurrency, unahitaji si Bitcoin, unahitaji USDT, unahitaji BUSDT, tuna hicho kitengo ambacho kinadili na hizo transactions. So kama unahitaji huduma kama hizo unaweza ukatucheck, lakini nitaziweka hapo link za brokers ambao unaweza ukawatumia kwenye vitu kama hivi. So let's get back to the session. Tulikuwa tunaongelea namna ya kuchora order block. Sasa order block tunasema tuna consider ile last candle kabla market haijageuza. Last candle yetu ni hii hapa, kuna hapa market imefanya engulfing, sawa? Kuna hii ya kijani, then candle inayofuata nyekundu, sawa? Sasa kuchora order block na maana kwamba tunaiconsider hii candle ya mwisho hii ya kijani hii, unaicholea mwanzo wake na mwisho wake ile body unakiweka kama hivi, hiyo ndio inakuwa ni order block. Tunaamini nini? Tunaamini kwamba market, kwa sababu kwenye order block either itaenda, lakini probably itakuja kurudi kuja kuigusa then iendelee, sawa? That's the order block. Kwa mfano kwa hapa chini pia nilichora hii hapa the last candle kabla market haijafanya turn. Kwa last candle ni hapa nyekundu. Kwa nimeweka body ya ile kwenye ile body nimeweka ni nani. So what I believe, market imepandisha, imefanya mzunguko wake na hii inashuka, but what I believe lazima itarudi mpaka hapa kwenye hii order block. Sasa tunapata entry nzuri kwenye smart money concept pale ambapo kuna order block na bado ni valid, kwa sababu order block inakuwa valid na kuna muda inakuwa invalid. Hii order block ambayo iko valid, tunaamini kwamba there are some point ambapo market itarudi kuigusa hii order block, then ndio iendelee na safari yake nyingine. Sawa? Though inaweza ikachukua muda gani, you don't know, but what we believe is market lazima itarudi kuja kuigusa. Sawa? So sisi hii kwetu tuna terms kama resistance au order blocks. Ndio maana tunasema these are advanced au modernized au iliyoboreshwa zaidi, ambapo tunaamini zile big institutions zinapokuwa zinataka kuweka order zake zina consider kuweka orders kwenye hizi order block. So ndo hivi. Kwa mfano kama hapa last candle kabla market haijageuka ni hii nyekundu hii hapa, then tunaamini kwamba kama market inarudi juu, before haijarudi juu itarudi kuitouch this, then ndo iondoke. Yani it will do this, it will come back, it will come back to here, then market ndo itaondoka, kwa sababu bado nafanya introduction na bado naelezea zile basic concept. I think nitakuja kutengeneza session yenyewe kabisa ya namna gani ambazo tuna uwezo wa kwa namna gani tuna uwezo wa kuchora na kujua aina zake. Sawa. So hizi ni baadhi ya order blocks ambazo nilichora, nili analyze. Sawa. Nilichora hapa, then market ikashuka ikarudi kuja kugusa kwenye order block, then ikatembea. Na hapa nili analyze order block, last candle ilikuwa ni hii kijani kabla haijabadilisha, then market ikarudi imegusa, then tunategemea kwamba itaendelea. Sawa. So kuna aina tatu za order block, kuna standard types order block, kuna engulfing order block na kuna breaker order blocks. Nadhani hizi nitazielezea deeply nitapokuwa nimetengeneza session ya order blocks peke yake. Sawa. Sasa nilisema kwamba kuna valid order block na kuna invalid order. Sawa. Order block must be unmitigated. Tunaposema unmitigated tunamaanisha kwamba ni order block ambayo haijaguswa. Kama market ikirudi ikigusa tena ile order block inakuwa sio valid. Kwa mfano, unaona hii nimeshaichora, then market imerudi imeigusa, imeondoka. Hii inakuwa tena sio valid. Sawa? Inakuwa valid pale tu inapokuwa haijaguswa. Ikiguswa inakuwa sio valid. It must be inefficient. Inefficiency ni gap between candlestick. Gap between candlestick ni kama hii. Umeona hii? Yaani kwenye hapa na kwenye candlestick hii huku inayofuatia hapa katikati kuna gap. Market inatakiwa isiache gap, yani candlestick kwa candlestick inatakiwa ijirudi rudi mpaka isiache gap. Ikiacha gap kama hivi, ina maana kwamba tunasema kwamba hiyo inakuwa iko Inefficiency. Sawa? So baada ya kuwa umeshachora order blocks na imetokea, lazima kuwe na inefficiency kama kwamba kunakuwa kuna gap between candle. Sawa? Umeona candle hii hapa imerudi imezibwa, lakini haijakamilika mpaka huko juu. So hili gap na tunasema inefficiency. Sawa? So hiyo ina validate zaidi kwamba hii order block ya hapa iko high. Ndio maana unaona baada ya hapo ilikuja ikafanyaje? Ikaguswa. Baada ya hapo ya kwamba it should be led to break of character or break of structure. Kwamba baada ya hiyo order blocks lazima kutokee kwa break of structure na break of. So baada ya hapa market ikarudi, ilivyorudi baada ya kugusa hii ikatengeneza market of structure. So entry yetu probably ingekuwepo somewhere hapa hapa, au kwa wale ambao ni wabishi zaidi wangesubiria kuingia hapa ilipovunja hii previous low. Previous low yetu ni hii hapa, sawa? Previous low ni hii hapa, au probably kwa wale watu ambao wanaingiaga mapema, hii hapa hapa palipovunjwa hapa wangeweza kufanyaje? Kuingia. So mambo ndio yako hivyo. Okay. So hivyo vitu vitatu lazima vitokee. Nikimaliza hiyo part ya order blocks, namalizia na part ya mwisho ambao ni entries. Sawa, tumeshajua tunafuata structure kwamba kuna break of structure, kuna support and resistance, supply and demand. Tumeshajua namna ya kuchora order block na tumeshajua vitu gani vya kuconsider order blocks unapoichora na vitu gani ambavyo vya kuconsider kujua kwamba order block iko sahihi. Ni lazima tujue ni factor gani tunazozitumia ili kupata entries kwenye hizo order blocks ambazo tumezichora. Sawa? Sasa kupata entries tunapaswa kuwa na vitu vikubwa sita. Hivi vitu sita ndio tunaviconsider kama factors ambazo tunaziconsider kabla hatujaweka order au kama entry point zetu katika strategy hii. Jambo la kwanza, tunapaswa kuwa na imbalance. Tulisema imbalance, lazima kuwe na break of structure, lazima kuwe na change of character, lazima kuwe kuna unmitigated order blocks, lazima kuwe kuna inefficiency na lazima kuwe kuna liquidity. Sawa? Sasa kwenye hizi entry kuna point kama tatu nimezielezea. Nimeshaelezea break of structure, nimeshaelezea change of character, nimeshaelezea inefficiency. Kwa bado sijaelezea liquidity, bado hata unmitigated order blocks nimeshaielezea. So hivi ndio vitu ambavyo unaviconsider before ya kufanya entry kwenye soko. Naomba nianze kuelezea issue ya kwanza ambayo ni liquidity. Sawa? Liquidity simply is money. Sawa? Au unaweza kusema by definition we mean this are cheap money that big players or big player earn when you manipulate retail trader in the market. Sawa? Sasa liquidity kwa maneno rahisi ni pesa, yani ni pesa za bure ambazo zipo kwenye soko. Na hizi pesa mara nyingi zinapatikanaga pale ambapo kunatokeaga manipulation of the market. So manipulation inapokuwa inatokea, wale retailer traders, sawa, wanakuwa wanapoteza pesa kwenye soko. Wanapokuwa wanapoteza pesa kwenye soko, ina maana kwamba big players wanakuwa wanabaki wenyewe kwenye soko. So wana remove soko wakiwa wao wenyewe na wakiwa kwa faida kubwa. So kabla ya kupata entry sahihi, lazima kuwe na trap au lazima kuwepo na movement za kuwatoa wale retailer sokoni ili wale big players wabaki wenyewe. Kwa mfano, hii ni pair ya USD JPY. I think nimeshaishare sana. Sawa, hata jana nimeishare. Kulikuwa na hii gap. Sawa, nataka nikuonyeshe liquidity. What is liquidity? Kulikuwa kuna hili gap. Sawa? Then soko likaja kufungukia somewhere hapa. Then market ikaonyesha kama inashuka. So unajua retailer wengi hapa waliweka order hapa. Sell. Kuna double top, sawa? Hapa kuna double top. So retailer wengi walikuwa wanaelewa kwamba ita sell. Unfortunately, market ikapandisha zaidi. Sawa? Ilipopandisha zaidi, na maana watu wote walioingilia hapa walishafunga order zao, either kwa kufunga wenyewe au kwa stop loss kwa zimebamizwa. Then baada ya hapa ina maana kwamba big players wamebaki wenyewe sokoni. Sawa? Kama wamebaki wenyewe sokoni, that means watakuwa wenyewe wamesha manipulate. So ukishaona kuna manipulations, manipulation imeshawa manipulate imewatoa, That means big players wanakuwa wamebaki wenyewe sokoni, so they will move the market in the direction ambayo itakiwa market fanyaje iende. Ndio vitu kama hivi, market itakiwa ishuke huku chini, lakini inapelekwa juu kuwatoa watu. Baada ya kutoa watu, una analyze zile order block zako, kisha analyze, una consider zile factors za entries, unakuwa unaingia sokoni. So kitu cha kwanza, you need to know about liquidity. Lazima kujua kwamba hapa ninapoingia lazima kuwe tayari kuna manipulation imeshatokea. Baada ya ile manipulation kuwa imeshatokea, then tuna expect kwamba market watakuwa wamebaki big players wenyewe. So kwenye zile big players una analyze order block yako. Ukisha analyze order block yako, una confirm break of structure, una confirm kama imefanya break of structure au imefanya change of character. Sawa? Na lazima uverify kwamba hiyo order block yako, yani navielezea kabisa hivi vitu kuna na vichora ili kwamba iwe rahisi. Umeshajua kwamba liquidity ipo, umeshaona kwamba kulikuwa kuna manipulation. Sawa? Kitu cha pili utakachokuja kufanya, utachora order. Ukishachora order blocks, utaangalia kwamba hiyo order block yako iko sahihi, haijawa unmitigated, yani haijaguswa, haijarudiwa tena. Sawa? Ukiona kwamba haiko iko valid, then unakuja kuconfirm either market imefanyaje kwenye structure, ime break of structure au ime change of character. Sawa? Ukishajua kwamba ime change of character, that means umeshapata. Lakini pia lazima uangalie kama kuna inefficiency. Je, kwenye pale order blocks, baada ya order blocks kwa market, baada ya price kuwa imegusa order blocks na imeanza kuondoka, je, imeweka inefficiency, kuna gaps between candlestick? Kama kuna gap between candlestick, yani kuna inefficiency, that means that's a very good point ya sisi kuingia, kwa sababu tunajua kwamba it's a valid order block. Sawa? So jambo la mwisho lazima iwe imbalance. Sawa? Sasa imbalance, naomba nielezee imbalance ninapokuwa nikimalizia. Okay. Sawa? Okay, liquidity nimeshaielezea. Imbalance. Imbalance is an unequal market move where there is only one buyer or seller existing in the market. Kwa mfano kama hivi. This is unbalanced, kwamba kuna mtu mmoja tu, bulls peke yao ndio wana move the market. So kama kuna imbalance, that means market itakuja kufanya balance, kwa sababu hapa ilikuwa na move bulls wali move the market. So kubalance lazima bears warudishe the market hapa ilipokuwepo ili kutengeneza balance. Kwa hizi factors zote tunaziconsider kwenye entries. Lazima kuwe kuna imbalance, lazima kuwe kuna break of structure, lazima kuwe kuna change of character, lazima kuwe kuna unmitigated order blocks, na lazima kuwe kuna efficiency or liquidity. Sawa? So for these few minutes ambazo zimebakia, naomba ni share something here. Ili kwamba you can get something from here. Niangalie hii pair ya, I don't know if this hii pair ya this CJPY. Sawa? Naomba nielezee a little bit this pair. Sawa? Lazima uelewe hizi concept vizuri ili kwamba hii ni live market, yani ni market ambayo inaendelea kwa sasa. Sawa? Kuna factors ambazo lazima ujue. Market iko unbalanced, sawa? Kwa sababu mtu mmoja ndo anaimove, lazima ije kufanya balance. Lazima kuwepo kuna liquidity, lazima watu wawatolewe ili watu wengine waingie. Order blocks hizi hapa imeshakuwa touched au imeshakuwa mitigated, then watu wanaingia sokoni. So hizi ni factors ambazo you have to consider them. Ujue jinsi ya kuchora, ujue kuangalia factors zote kwenye market, then you place order yako. So thanks so much kwa huduma zote za Elite Forex. Karibuni jamani. Tuna many service, tuna trainings kama unahitaji trainings, personal trainings, private trainings. Kama unataka mimi na wewe tukae mezani nikufundishe, ni kuonyesha how to do this. Tunafanya kwa Dar es Salaam, tunafanya kila siku, kwa mikoani tunaendaga kwa appointments. Baada ya muda fulani tutakuwa Arusha, tutakuwa Dodoma, tutakuwepo Mwanza. Lakini pia tunafanya kwa Zoom. Kama utahitaji training kwa Zoom pia tunafanya. Lakini pia we are doing it on, tunafanya huduma ya local depositors, kufanya huduma ya brokers. Kama una issue yote ya brokers, kuverify, kudeposit na kuwithdraw tunafanya. Tuna huduma za magari, if you need kuagizia gari au kukutafutia gari kwa Dar es Salaam then tukakutumia mkoani na vitu kama hivyo tunafanya. Pia tuna deal na spare. So zote hizi ziko under umbrella za Elite Forex. Kwa uko na shida, uko na changamoto, unatucheck, then sisi tunakuwa tunakusaidia. Thanks so much. Tukutane kwenye session zaidi. Kama utakuwa una swali au changamoto yoyote, please write to me hapo chini. Kama kuna parts ambayo hujaelewa, unataka nielezee in deep kwenye sessions zinazokuja, niandikie hapo chini. Thank you and have a nice time.